Rais wa zamani wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol ametumia mbinu mpya ya kuzuia majaribio ya kuhojiwa kuhusu madai ya kuvuruga uchaguzi. Mwendesha mashtaka katika kesi hiyo amesema rais huyo alilala kwenye chumba chake cha gereza akiwa amevalia nguo yake ya ndani pekee na hivyo maafisa wakashindwa kumhoji. Waendesha mashtaka walimweleza Rais Yoon kwamba katika jaribio linalofuata la kumhoji watalazimika kutumia nguvu ikiwa ikihitajika. Rais huyo aliyeondolewa alikamatwa baada ya kujaribu kutangaza sheria ya kijeshi mnamo Disemba 3, hatua iliyoitumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa, na sasa anakabiliwa na mlolongo wa mashtaka ikiwa ni pamoja na uasi, kuvuruga uchaguzi, lakini mara kadhaa amekuwa akikaidi kuhojiwa mahakamani.